Jumapili tarehe 18 mwezi wa pili 2018, nikusomea kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni mahadi news ya ukweli mengi ya kutosha. Basi gazeti la kwanza kabisa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari lenyewe ikipambwa na habari kubwa inayosema CCM Chadema wachuana vikali Kinondoni Siha. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Jumapili. Serikali kusambaza magari ya wagonjwa 120 nchini. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Majimbo mawili wapiga kura 355,000 uchaguzi mdogo. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili. Na hapa gazeti linapambwa na habari picha ya ikionyesha baadhi ya wananchi wakitazama majina yao ili waweze kupiga kura katika kituo cha kupigia kura hapo. Na habari nyingine katika gazeti inasema wagonjwa waliohamishiwa Mloganzila wafikia 298. Gazeti Mzalendo Jumapili yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema wapinzani chali. CCM yakoba kata za udiwani yaongoza ubunge. Kinondoni iyena iyena, Mtulia awasha taa nyekundu. Hii ni habari picha ikimwonyesha Mtulia mwenyewe akiwa anapiga kura yake hapo huko Kinondoni. Mawakala wa CCM wawekewa zengwe. Na habari nyingine nasema meli mpya ziwa Nyasa. Gazeti hili limetawaliwa na habari ya uchaguzi mdogo Kinondoni na Siha. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema CCM wachekelea, NEC yamtangaza Dr. Mollel kuwa mbunge wa Siha, huku Mtulia wa chama hicho akiongoza jimbo la Kinondoni. Upinzani walia rafu, walalamikia makala wake kuzuiwa vituoni. Habari mbaya Jumapili, Watanzania wa Nigeria wanaswa na dawa za kulevya. Hii si habari nzuri. Madawa ya kulevya yameenea sana sasa, inabidi yaendelee kudhibitiwa zaidi ili tuweze kulinda nguvu kazi kwa vijana, maana yanaharibu nguvu kazi kwa vijana. Habari nyingine nasema dereva kondakta wasimulia kifo cha mwanafunzi wa NIT aliyepigwa risasi na polisi. Hii ni habari ya kusikitisha. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema risasi ya azima ndoto za mwanafunzi. Binamu aeleza jinsi ilivyotoboa kioo cha daladala na kufumua kichwa. Taratibu za mazishi za subiri uchunguzi wa polisi. Na habari nyingine nasema CCM yaongoza figisu za tawala. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumapili ikiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Aliyetangazwa kufukuzwa kuishtaki uhamiaji. Na habari nyingine nasema Yanga kuivaa St. Louis bila Chirwa. Hii ni katika upande wa michezo. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema polisi Mungu anawaona. Wakili kuua mwanafunzi kwa risasi ndani ya daladala da. Zitto Kabwe, Bashe, Lema, Diamond Platnumz walaani. Na habari nyingine anasema uchaguzi Kinondoni vituko tupu, sanduku la kura laibiwa, larejeshwa likiwa na kura lukuki, CCM yaongoza. Na yaliyomo katika gazeti nasema bei ya pamba kupanda. Basi itakuwa ni habari njema kwa wakulima wa zao hilo la pamba. Kama bei ile itapanda, basi huenda ikaondoa umaskini kwa raia wale ambao ni wakulima wa pamba. Maaskofu Katoliki imeonyesha njia. Hii ni katika yale yaliyomo katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na habari nyingine nasema mwanaume anyonyesha mtoto maziwa. Mwanaume anyonyesha mtoto maziwa namna gani? Ana maziwa sasa? Basi kujua kwa undani, nunua gazeti lako la Tanzania Daima Jumapili uweze kujua zaidi. Waziri Mwigulu awashukia UNHCR. Waziri Mwigulu awashukia UNHCR. Katika upande wa michezo, Yanga kuifuata St. Louis bila Chirwa. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema CCM mbele kwa mbele. Matokeo ya uchaguzi mdogo, CCM mbele kwa mbele Kinondoni Siha. Hili gazeti la Jamvi la Habari likiwa limepambwa na habari kubwa hiyo moja. Gazeti Upendo linasema CCT kukutanisha viongozi wa siasa. CCT kukutanisha Viongozi wa siasa. Na habari nyingine katika gazeti nasema maombi ya askofu kutaka rais ang'oke yajibiwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yavunja tena makanisa wapi? Ni dhambi kufanya usafi makaburini? Basi hizi ni makala ambazo utazisoma katika gazeti lako hili la Upendo Amani kwa Wote. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti machache ambayo tumeweza kufanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, siasa, burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo, na kumbuka kugusa kengele ili uweze kupata notification, ili pale kila tunapoweka video mpya iweze kukukumbusha kwamba kuna habari mpya. Asante sana na Jumapili njema.